Naam, asante sana na karibu tena kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6. Bana tumechelewa bwana kurusha matangazo yetu ya asubuhi. Mvua ilikuwa ni mbaya sana, mvua ilikuwa kali, kwa hiyo mambo yakawa yanaingiliana ndugu zangu. Mtuie radhi, mtuie radhi kwa asubuhi hii ya leo, mtuie radhi kabisa. Mvua ilikuwa mbaya sana, lakini matangazo bado yanazidi kuendelea. Nafikiri niliweza kuahidi kwamba hatuta stop tena licha ya yoyote ile, lakini kama unavyojua binadamu bwana, tuna mapungufu mengi na kilichopangwa na Mungu hakuna anaweza kupangua. Haya, tuko tarehe 28 leo ndo tunakwenda kumaliza mwezi huu wa pili wa 2026, na hivyo tunakaribisha mwezi wa tatu kuanzia kesho. Sasa ambacho tutamalizia nacho hapa ni kile tulichokizungumza jana kwenye kipindi cha habari na maelezo, nikiwa niko na Rafael Roger Seko. Tulizungumzia mambo mengi na kuna watu ambao pia waliweza kunielewa vibaya kwa sababu nilicheza ile audio ya yule mwanadada na jinsi wao wako wanapanga na mipango ambayo iko na kila siku nilikuwa niko nasema hivi na nasemaga hivi kila siku kwamba sisi ndio tunapigana kitu, tunapigana kwa malengo gani? Sisi tunaenda nje tunafanya vitu, tunafanya vitu kwa malengo gani? Na wenzetu wao pia wanafanya vyao kwa malengo gani? Kwa hiyo unakuta watu wako wanakuwa na malengo zao ziko tofauti tofauti, licha ya mwingiliano wa vitu, lakini huku kwanza kale kwa utofauti. Sasa nilipata mareaction za watu wengi, wengine wanasema hapana, ni uongo bwana, na sisi huku pia tuko tunapambana, tuko tunasoma, na sisi tuko na mipango, na sisi tuko na hivi. Sasa mwingine kina mbali akaniambia, bwana wewe unatakiwa ufanye experience kwanza ya kuishi huku. Unaona, hauwezi sema hivyo vitu kama sisi huku tunakalia tu pombe, tunakalia kuoa, sijui vitu gani, lakini haujaishi huku. Unatakiwa kwanza uishi huku ndio utajua. Sasa tuko na mtu mwenye anaishi kule miaka yote hii, Bwana Mwinyi Amadi. Unaona? Kwa hiyo sasa tutajaribu kufanya balance. Tutafanya balance hapa, tusikilize kwa upande wa Amadi ni namna gani ambavyo vijana wetu wako wanajipanga wakiwa wako nje, kisha pia tugusie na baadhi ya vitu ambavyo viko vinaendelea huku sasa hivi, kuanzia juzi jana mapigano yenye yanafanyika sehemu mbalimbali kuanzia Lemera, Minembwe, huko Masisi. Yote tutasikiza hapo kupitia Baraka1 TV. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Ukilike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ngoja tumtafute ndugu yetu hapa ili aweze kutupatia dondoo moja mbili tatu, ili tuingie kwenye masuala yale ya kimkakati ya yote ambayo yako najiri kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana karibu.
Asante sana. Vipi uko jambo?
Huku sisi ni sawa, labda za kwako kuna.
Huku tupo, nashukuru Mungu.
Ewan, sasa jana tulikuwa tuna debate na deba ilikuwa ni kubwa mno. Nafikiri pia ulisikiliza wale kina mama wa Kinyarwanda yale ambayo walikuwa wanayazungumza. Sasa tukajaribu kuyafafanua kiundani zaidi. Kuna mtu mmoja aliniambia, bwana wewe auishi huku, unatakiwa mtu mwenye anaishi huku ndo anajua sisi tu tunafanya nini na siku tunapambana, tunaelewa na malengo yetu huku sisi ni siku moja turudi nyumbani, twende tu tutengeneze nyumbani. Hebu kwanza tuambie kwanza hali ya vijana wetu kule ikoje kwa sasa?
Kwa kweli kama tunavyozidi, unajua siasa ilivyoanza ya Kongo, siku zinavyozidi, kama yule dada anavyotukanana, watusi wa Kongo ni watu hawana akili, ni watu wanaishia akili yao kumiziki. Nadhani hayo tulishaongea sana, tuweze tukarudi tena, lakini msema ukweli, huyo dada kuna watu wamemshambulia. Sijui na wewe ulisikiliza hiyo video, hiyo audio, lakini kiukweli anayekunima Anakufunza na wewe upate chako. Kuna mimi ni tofauti kidogo. Kuna Wakongo wamemshambulia sana huyu dada.
Ewa, naona mtandao ulikuwa unasumbua hapo. Karibu.
Asante sana. Hali ya mtandao sio nzuri.
Tuendelee pale ambako tulikuwa tumekwamia pale.
Huyu dada, huyu mama kama ni dada, kuna watu wamemshambulia. Mimi binafsi ukiniuliza huyu dada yupo sahihi, nitakwambia yupo sahihi. Kwambia na kukosoa kwa kukosea.
No.
Alitukana sawa, akasema Wakongo ni wajinga, ni wapumbavu, akili yao iko kwenye miziki, akili yao kuko kwenye mapombe yenye ambao japokuwa Wakongo sio wanakunywa, Warundi na wenye Rwanda ndo wanaongoza kunywa, na ila huwezi kuwa na hiyo jaziba, huwezi. Ni lazima mtu katika mtu anapokutukana ujifunze kitu. Sisi huyu mama huyu dada kama angetoa haya matusi na kutuambia sisi tungejuaje? Kumbe mipango yao ni ya kurudi upya tena, watarudi kwa kasi kasi. Sawa, huyu mama alitoa audio yake ni juzi samani, alitoa audio yake ni juzi kama juzi kutwa. Leo Muyaya kama ni jana huko kwenu alisema nini? Muyaya anasema kama serikali au tuseme serikali, tusimtaje yeye, serikali ya Kongo ina deklari inasema wa Rwanda wanajazwa sana kutoka Rwanda kujazwa Kongo, kusudi vita itakapoisha watambulikane kama Wakongomani. Sasa mimi nakuuliza maswala mambo ya huyu mama aliyoongea na serikali, mambo aliyotoa nini Muyaya hayambatani. Huyu mama anasema tutakuja kumitawala kiupya. Serikali nasema hivi, wenye Rwanda wanaingia wengi sana kuliko kawaida na kuja kuwekwa kuwainstale Mkongo, wakati CCLF au vita wakati itaisha watambulikane kama Wakongomani. Swali langu niliongea siku iliyopita, wale waliokimbia Uvira walisema hivi, mtupe hata mahema, tutarudi twende tukae Uvira kukunguzwa nyumba. Unajiuliza, hao wapewe mahema kwenye walitoka manyumba haikungua, walikuwa wanakaa wapi? Hiyo ilikuwa ni moja sababu wapewe mahema, batafute muda wa siku, waseme hivi, sisi hatuna kwa kukaa, alafu batafutiwe fasi ya kukaa. Jamani Wakongomani,
Na katika hilo hilo swala pia ya hilo swala Muya alisema kwamba licha ya Rwanda iko nafanya hivyo, lakini kitendo chochote ambacho kiko kinafanywa sasa hivi kati ya M23 na Rwanda, hicho kitendo hakikubaliki na hakitatekelezeka.
yani
Kwa hiyo yeyote mwenye anajua kwamba aliingia kwa hiyo wakati atarudishwa, kwa sababu kila kitu kiko identify vizuri sana.
Sawa, kama wataongea na kwenda kwa vitendo ni sawa.
Alikazia hivyo.
Mimi nilikwambia juzi, nilisema hivi, wenye Rwanda wako na plani ya miaka 25 au 70 kuja mbele, weko wanaletwa Ulaya kusomeshwa, kuandaliwa, kama vile Kenya iko nafanya kutoa watu wake Kenya kuwapeleka Ulaya, nchi nyingine, na wakisoma huko wanasambazwa. Ule dada akasema hivi, tuko tunarudi na Watusi wa Kikenya kuja kukaa Mkongo. Ukirudia kwenye maodi, unajua Wakongomani hawajuaki historia. Mtu kishashindwa kujua historia ya maisha yako wewe, basi imekwisha, imekwisha. Historia ni kitu cha muhimu sana. Leo babembe wenye tuko nabo sio bale babembe wenye balitangulia, aba babembe tuko nabo ni ba kizungu kizungu, sio babembe bale wenye tunabajua wenye balibakia na historia mpaka Nyerere akaamua kubapa nafasi Sumbawanga kwa sababu ya ukarimu wao.
Hawa ni wa kizungu kizungu hawa. Wale tulikuwa nao walikuwa na historia. Ukitaja Mbembe unataja kitu kingine, lakini leo hakuna hiyo kitu. Tuliongelea siku iliyopita kwenye redio nini hapa hapa, tukasema bwana, hawa wa Kenya wa Masai wanaingia Kongo, ni Baraka wanu waliotoa hicho kipindi, wanaenda wanakaa kule, hawana biashara, hawana nini, hawa wanaenda kufanya nini? Hoja uliohoji ukaitoa. Swali langu, ulipewa majibu au kupewaka majibu? Na ndo hichi huyu dada leo anakuja kukiongea, lakini wewe ulikuwa ushakiongea zamani kwa kipindi chako. Wanajazwa Lubumbashi, wanauzisha uzisha tumaka, lakini ndo huyu dada anakiongea sasa leo, anasema tuko na kuya na wakitusi wa Kikenya. Ukisikia maji yanavuja, basi ujue dari huku juu imeshaharibika tayari. Huyu mama kama anaongea, akuongea uongo, ni taarifa ipo. Wanyarwanda wapo wengi sana kama sisi huku. Huyu aliyosema tunajiandaa, ni wapi kwenye unasikia kuko hata community ya Wakongomani? Ni wapi? Unitajie, mimi niko hapa Marekani.
Hivi kwanza Eske tuseme kwa state ambayo unaishi sasa hivi mnakuaga mnakutanana mara ngapi kwa mwezi na mnachangia nini kwa mwezi katika community yenu?
Ni wapi? State nani, community yenye weko nayo, kwa mfano Texas, Kentucky, hiyo ni sehemu Wabembe wapo sana wengi, Kentucky, Texas, Louisiana, nani Iowa, Ohio, Michigan, nini Illinois, Michigan, hata Michigan wenye Rwanda wapo wengi sana. Texas wenye Rwanda wapo wengi sana, wapo wanaonana kila mwezi wenye Rwanda kila mwezi. Wakongomani wapo wanafanya renyo yao ya kumasimu. Wenye Rwanda beko wanasafiri, bameni wanatoka wanaenda kukutana Texas, Tennessee. Ba Texas wanakuja wanakutana kila mwezi, wanafanya hivyo kila mwezi. Sasa hii ya wakongomani ya kumasimu ya kuvurugu mpaka msiba tu kipatikana yani ni shida kutoa hela. Kuko moja yenye ambayo iko naonekana kama iko kweli serious ni ya tuseme ni kuko moja ndio inaonekana kwanza weko serious. Hii ni kama watu waliotoka Zambia waliweka yao tu ni ya Wakongomani, lakini ukiwaangalia miongoni mwao ni wenyewe tu walitoka Zambia, wale waliokuwa ukimbizi kule, ndo yao kweli yao iko nafanya kazi, ila yao inasaidia tu kwa mtu akifariki mwenye kwa Marekani, wanakuchangia na kama uko na insurance unachangiwa mpaka wanapata nafasi ya kukuzika. Hiyo kweli iko inafanya kazi. Sasa hiyo sio ya future ya Kongo. Ya Kongo unaona wenyewe wako wanachangia hela na ile hela iko nawasaidia kwenye mrengi weni kuwa Mkongo, inatoka huku inachangiwa kila mwezi. Kila mwezi. Mimi nawajua, siongei, tuko na watu wenye ambaye mimi nawafahamu, weko nafuatilia kipindi chako, nisiwataje majina, nashindaka nao, naongea nao, utasikia nakwambia Saidi, mimi naondoka. Wanavyonifahamu mimi kama Mswahili, kama Mtanzania, ananiambia kila taarifa yote, ananiambia moja mbili tatu, yani najua vitu vingi sana kupitia kwao. Kwa sababu mimi najua tu ng'ambo moja ni Mtanzania basi. Kwa hiyo vitu mpaka najiuliza nchi ya Kongo inakoelekea ni wapi? Hawa jamaa wapo weko na community yao. Ukiwa Mkongo hawawezi kukupa nafasi ya wewe community ile au upate nyumba ununue nyumba, lakini wenyewe wanasaidiana, wapo na kanisa yao yao yao, makanisa yao tu
Na hao majamaa Hao majamaa nao huko wanadhihirisha kwamba licha wanajiita Wakongo, ina maana sio Wakongo kwa sababu hawashiriki kwenye vikao na Wakongomani wengine.
yao.
Wao wana vya kwao wao wenyewe.
No, Beko na communauté yao, hamuna hata mkongomani hata mmoja, yao tu. Sasa ndo shida, unaona leo fujo yenye ambayo inatoka kule. Uliona vile gisi muhali gisi walienda kuandamana Iowa, uliona hapo mkongomani hapa kwa mkongomani waliandamana ni wenyewe tu Wanyamulenge, wakasimama wenyewe kama wenyewe, Mayowa mawapi Matennessee, kusema kama sio mkongomani. Hakuna mkongomani atasema sisi tunagandamizwa, hayupo. Kama ni kweli hapa Marekani sisi tunatimuliwa na masharti kibao na nini kibao. Mtu mwenye anakaa Marekani, kama una miaka 5 ulishapewa tiketi, hauwezi ukapewa uraia. Kama ufaa miaka 5 uko na green card haujachukua, ina expire, ina vitu vibao vibao kibao. Kila siku Rais Trump akiamuka anaweka Kongo. Kwa nini Kongo isiweke masharti kwa hawa watu wenye ambaye waliingia wakimbizi?
Haya, kuna
Sasa hivi Trump anasema yoyote mwenye anaweza kuwa na uraia huenda Novemba, uchaguzi wa Novemba unaokuja, huenda asishiriki kuchagua. Kwa hiyo yani ni mambo mengi, siwezi nikaenda huko, lakini hawa watu wapo wanasema tutakuja kutawala, mtakuwa wafanyakazi wetu sisi. Na ukisikiliza pale alikuwa anaongea, kulikuwa wengine walikuwa wanakaa wanamsaidia ule kwenye mistari ya kuongea,
Haya, sasa Wanasupport lile swala. Ni kitu ambacho wao Ni kitu ambacho wao wako nacho.
wanasupport lile swala.
Jana jioni nilipata simu za watu karibia 15 hivi, wamoja kwa Marekani, wengine wako Australia. Wote kuna mmoja walinishambulia kwa mimi na Roger Seko, wanasema bwana, nyinyi mnaonekana mko mnasupport hivi ambavyo hao watu wamesema, mbona na sisi huku tuko tunasoma na tuko tunafundisha watoto. Sasa nikamuuliza hivi, haya twende kwa mahesabu, ni asilimia ngapi ya vijana wetu ambao kabisa tukisema seme tusimame tuangalie asilimia ngapi ambao wako wanafanya kwa ajili ya future ya Kongo na asilimia ngapi wanafanya kwa ajili ya mambo yao binafsi. Tukaja kupiga hesabu nikamwambia nitajie tu wa familia 10 zenye wewe unajua kule ambazo zinajikita katika hili swala. Alishindwa kutaja. Mzee mmoja akaniambia, bwana, mimi niko na mwanangu mmoja sasa hivi ni lawyer. Anafanya masomo ya sheria na nimemkita sana kule ajifunze sana. Sasa okay, anasoma masomo ya sheria ili aje afanye kazi Kongo ama afanye kazi huko huko kwenye mko. Ushaelewa pale? Donc tofauti yetu na wao ni kwamba wao wanafanya ili waje warudie huku. Sasa sisi tunafanya ili tujiimarishe na kujitafutia ajira huko huko. Unaona? Ni asilimia ngapi ambazo wewe unaziona kwa wenye wanafanya kwa ajili ya huku na kwa ajili ya kule?
Hakuna hata mmoja. Mimi niko hapa, kama wataleta hiyo hoja waambie Bwana Mwinyi anasema namba yake hiyo hapo, wape tuwake mdalo tujuliane. Kwa nini naleta hoja? Wanyamulenge akiwaambia wanachanga hela na hela inaenda Kongo, inaenda kusaidia. Wanyamulenge hawajakuwa hata siku moja waombaomba, hawajakuwa hata siku moja wanachangiaka hela inatoka Marekani inaenda kujenga, wanapiga dili Kongo, wanajenga wapi? Wanajenga Rwanda. Uongo kweli?
Yeah, kwa kujenga ni Rwanda, kila kitu wanafanyia Rwanda.
Wanajenga ni Rwanda. Kongo ni ya kwenda kusumbua watu tu, dili yao wanachangia hapa. Ikiwa matatizo yanatokea Kongo, kuna kitu wanataka wakifanye, wanasimama kama Waisraeli, wanachangia kwa vyovyote na pesa inaenda. Tangia dunia ilianza kuzunguka, leo wewe uko nahangaika tu kununua drone, kuhangaika kuchangia, tuko na suasua kuchangia. Hakuna yoyote mwenye alishaenda akasimama Marekani akaenda kutetea na kwenda kusimama kule ku White House kusema 1 2 3, sio moja community, lakini boba nendaka community bote wanaalikana, wanachangia pesa, wanasafirisha batu, banabapa pesa, banaenda ku White House kwenda kutetea. Mkongomani ulishamuona wapi? Hawa wenye kusoma huku wapo wanasoma kwa sababu ya faida yao.
Angalia leo hii Mwinyi
Sio kwa sababu ya kwenda kutetea Kongo.
Nisikukate Mwinyi, Nisikukate Bwana Mwinyi.
Hapana.
Kuna huyu dada ambaye anaitwa Riana Veras, ni mwandishi wa habari huyu, udada wa kike. Kwa sasa hivi ndiye anachukulia majukumu ya Kongo kutetea Kongo mbele ya Trump. Amefanya mpaka ziara, amekuja mpaka kambi za wakimbizi huku kuona maisha yenye wakongomani wako wanaishi. Amefichua mambo siri nyingi iko nazitia hadharani. Sasa hii miaka yote vijana wetu hakuna hata ambao walifanya kwamba wanaweza wakafanya organization moja ya kimataifa ambayo itajikita katika masuala ya kisheria, kimkakati, ili waweze kureveal hiki ambacho kiko kinajificha, uongo ambao uko unajificha, waweze kuishindikiza serikali, kwa sababu serikali imekwisha kutoa mauongo mengi nje. Sasa kampani ya wakongomani wenye wamefanya sheria, wamefanya waandishi wa habari ambao ni watafiti, wanafanya job la watu wenye kuwa na contrecarrer ile masonji za Wanyarwanda, lakini hakuna. Sasa hivi wote tunaangalia macho kwa huyu dada Ariana Veras.
Yeah. Angalia Kenya, baba mwandishi, sija kukata. Kenya na rais mwenyewe Ruto ekwa nasafirisha watu kila mwaka kuwatuma Marekani kuja kusoma tu, haijalishi ni nini kitakachokuwa kesho, rais ataondoka Ruto, hii ndo budget yao. Wakishasoma wanarudishwa, wakishasoma wanarudishwa kwao kuja kupambana na siasa ya nchi ingine, sio kupambana Kenya, kuwasambaza. Leo ukiniuliza na wasambaza wapi, 100% sio 90, 100 muyuweni inakamatwa na Kenya. Kwa watu wote wenye kufanyaka interviews, watu waliishi Zambia, Malawi, South Africa, weni kufanyaka interviews ni wa Kenya mu UNHCR. Iwe ni kukamata hiki kitengo kikubwa sana yafuata kisha wa Kenya ni wenye Rwanda. Wenye Rwanda wako wengi sana mu UN. Mkongomani hatamuona hata mmoja.
Sisi kwetu ni makonsere tu.
Unaona, wako wengi sana. Ndio maana sababu wenye Rwanda wanapofanya mambo ya kupata settlement ya kwenda Ulaya wanasaidiwa sana kiharaka sana. Wakongo wanakuja kwa neema. Wasomalia wanapewa na nafasi sana, ndio maana Wasomalia ni wengi. Unaona? Sasa Wakongomani, hata serikali yetu, bila tu sisi ni kwa hata serikali yetu. Kumbuka mtu alikuya binafsi kupambana pambana kwake tu akapitia huku vichochoroni akafika Ulaya. Swali langu, anakuja na watoto wengine. Kingine, wenye Rwanda ijapokuwa wana divorce na wenye Murenge, kwanza wenye Murenge wako wana divorce, hiyo ni moja kwanza. Wana umoja, wakioana wanaoana. Mkongomani akiikana mke, sio wote, ijapokuwa sio wote, lakini silimia wanaume wa Kikongomani akiwa na mke akiwa maskini, akipata tu wale wanawake wote walikuwa wanamkataa, anaanza kuwatongoza.
Yeah, ndo kuna mtu mmoja aliniandikia hivyo. Kuna pasta mmoja
Sasa tutafika mbali.
Kuna mtu Bwana Mwinyi, kuna mtumishi mmoja aliniandikia, ngoja nitafute ujumbe wake hapa, unanikumbusha hilo swala. Alisema hivi, huku vijana wa Kongomani wanafungwa sana usanii, kuoa leo kesho wana divorce, mambo ni mingi kweli. Hicho kitu mkizingatie sana na ukipigie msumari. Unakutana mtu akipata diplome ya college anaanza waza kuoa na kuolewa. Unaona? Pia akazungumzia kwamba vijana wetu Hawahangaiki na masuala ya kuwazia nchi jinsi itakuwa. Huyu ni mtu mmoja huyo, na mwingine naye pia sababu wameandika wengi sana. Mwingine naye alituma ujumbe wake, ni mrefu hatuwezi kuusikiliza, lakini naye tu anakazia kusema kwamba tuendelee kupigilia misumari ili kuwarudisha vijana wetu kwenye mstari, kwa sababu inasemekana kwamba wanapotea, wanajikita katika masuala ya zinaa, anasa, na wanasahau kwamba nchi inatakiwa ishughulikiwe kwa asilimia kubwa. Kwako Bwana Mwinyi.
Hiyo ni kweli, mimi siwezi kukataa. Wanyamurenge hauwezi ukakuta madivosi ovyo ovyo Wanyamurenge, haiwezekani. Sio kusema mimi nawatetea, nasema kenikuwa ukweli. Labda wenye Rwanda ndo wanafanana na Wakongomani kudivorce, lakini Wanyamurenge hapana, wana msimamo wao,
Sasa Mwinyi, ukisema ni Wanyamurenge na Wanyarwanda hapo unatofautisha kitu gani? Wote si ni wale wale. Unaona?
kwa sababu ni tofauti ni huu, wale ni wale wale. Wenye Wakongomani wapo wanaoa wenye Rwanda, Wanyamurenge hawakubali kuolewa na Wakongomani. Sijui huko ulipo.
Unamaanisha kwamba hawa wakimbizi wa Kinyarwanda ambao waliishi Kongo hawataki kuoana na Wakongomani, lakini wale Wanyarwanda wenye walibakia Rwanda ndio Wakongomani wako wanaenda kuoa.
Weko unaona? So hawa watu leo tuseme tangia vita ilianza, kama wao wenye walipigia simu, naomba niwaulize, mchango walishafanya kutuma? Sio huyu mchango wa mtu mmoja hii ya ku Baraka wanu jamani mnichangie. Community inatosha pesa, tunatosha omwe karibuni $10,000 kama vile wenye Rwanda wanatumaka ma 20,000 banachangia yote, inaenda Tennessee, Nashville. Pale Nashville sasa inasafirishwa rasmi.
Liliwahi kufanyika hilo state, watu wakakorogana wakapigana mangumi.
Unaona hii banaifanya. Mimi mwenyewe nina marafiki yangu 6 wenye Rwanda, wenye Murenge.
Walipigana wanachangi, unasikia Mwinyi, walichangisha pesa ndugu zetu wakachangisha pesa kama ni ndo nafikiri kama hivyo. Hapo kuchangisha hiyo pesa zikaenda kama dola 50,000 hivi nafikiri, ya $50,000. Pia sasa wanasema hizi zitashughulikia ndugu zetu kule. Haya, sekretari na presida sijui na nani mwenzake wakazipasula wakaacha 11,000
Lengo yao ni moja tu. Mnyamurenge angali gharama atakayoifanya ile kile kinanagombania, wanataka Kongo kesho waje watunyanyase. Hiyo ndo malengo.
waitawale. Yeah. Oh.
Hiyo ndo malengo yao sana. Hawafanyi kwa sababu ya Kagame. Kagame atakufa, lakini ile plan itabaki pale pale. Hata leo tuseme Kagame afe, haijasaidia chochote, haijavunja plani yake.
Na ndio hicho mpaka leo baada ya hawa ndugu zetu kuweza kukorofishana hizo pesa ambazo zingekuja kusaidia watu wakazikula, inakuwa sasa hawana tena imani kusema tunaweza kuchangisha pesa kwa ajili ya shughuli hili. Kila ni wakianzisha harambee, tuchangie tuchangie tuchangie, bwana chuo leo walonge chicho chuo leo chicho chuo. Sasa ile sisi inatu, na ndio mimi nasema kwamba sisi hatukwagi na plan za long term na hatukwagi na plani tuseme, of course hatutakiwi kuwa na plan ya kusema kwamba tunapigana kitu fulani, ila sisi tunatakiwa tuwe na plan ya kucontrecarrer, ya kuintercaler, ya kubloquer ile ma mesures zenye wao wako wanazikamata. Hawa ni Wanyarwanda. Kwa kama gisi ulivyosikia ujumbe wao, wanasema wako wanasoma ili waje watutawale, wako wanafundisha watoto kwamba tukikutana nao sisi ni maadui zao.
Ndio, ndio,
Okay, sawa. Sasa sisi tunafanyaje? Sisi hatuna uadui na mtu, hatuna shida na mtu, wala hatutamani cha mtu. Kazi yetu sisi ni nini? Na sisi sasa tujiendeleze juu ya kuwazuia. Wakipanga hiki, sisi tunawazuia. Wakipanga hiki, tunawazuia. Ndio hicho hicho tu. Unaona? Sasa ili kuwazuia Inabidi tuwekeze huku kwetu. Unaona? Tuwekeze huku kwetu.
Yeah.
Tuachane kwanza na ile mambo ya aventure mingi. Okay, sawa. Kuna wale ambao walishachagua. Mimi kuna watu nishaongea nao na anakuambia bwana, mimi masuala ni ya Kongo, usiniulizage masuala ya Kongo, sina hata habari na Kongo. Mimi niko zangu state, nitaishi huku maisha yangu yote, kwa hiyo yani vya Kongo mimi havinusu. Sawa. Kuna watu wa hivyo wapo kabisa, Wabembe wanasema hivyo, Wafuliru, Wakasai, wa Kongole wanasema mimi masuala ya Kongo nisha sahau, niko zangu American na ndo American binaisha. Kwa hivyo unachana naye. Kwa wale wenye kuwa na susia nchi ndo hao ambao tuko tunahimiza himiza hapa. Unaona, nyumbani ni nyumbani.
Unamkuta hata huyu dada ukimwangalia sana, hata kusoma kwenyewe hajasoma popote,
Akusomaga ya, so tunamsikia tu.
lakini
Hana hata elimu yote.
mama wa watu anaenda anaambiwa turavishe hivi faranga biragende mukongo ile wenye uri barabara ule mama anatoa pesa, mama mzima asema ye no kuri yewe no kuri, anachangia hela. Hawa wa jamaa waliamua kuungana, kuchangana, kutafutana, kuwa na msimamo, umoja, bila kuchangia mflero mpira, wenyewe kwa wenyewe. Wakasema hawa ni lazima tuwafurumue hapa, bila kuangalia serikali nasema nini. Bwana pita hawa watu watoa pale. Ukimuuliza murenge yoyote mwenye alikaa pepa vyura, umuuliza atakwambia. Na ukitaja kabila ya Watabwa kwenye kuwa Mnyamurenge yoyote, ndugu yangu, kama alitakiwa kukata vipande viwili atakukata vipande 8. Mpaka leo watakaki kusikia. Joseph Kabila wakati aliingia alitetea kurudisha ile nafasi warudie, walishindwa kurudi pale, walishindwa. Kabila alishindwa. Joseph Kabila huyu moya yani walishindwa. Ni wadogo sana hawa watu, Kabila ni wadogo sana, lakini wana msimamo wao. Wanaambia hawa watu pita pita nao washushe huko au panda nao uende nao, lakini mwa hii ya Moba haiwezekani.
Walishindwa kuishi Vyura, walikimbia Vyura kwa sababu wao walichokianzisha Vyura, walianza kwanza kujaribu kuwaelimine wa chef coutumier wa hayo maeneo, kuanza kujipandikiza, kuchukua mashamba za watu, kupeleka ng'ombe zao kwenye mashamba ya watu.
Yeah.
Na baada ya hapo sasa hivi Vyura hakuna hata chembe chembe ya hawa jamaa hata mmoja.
Yes.
Nilifika Vyura hapa juzi juzi.
Wakitafuta kusema wanatuambia utuletee kwanza shefu wetu Kabwela. Kama tunamuona anakuja mzima, hawa watu watarudi hapa. Tangia leo Mnyamurenge hajawahi kutamani kurudia ile sehemu, hajawahi kutamani.
Tumalizie kwa hili Bwana Mwinyi. Ni ujumbe gani ambao utautuma sasa kwa vijana wetu ambao wako huko ambako nyinyi mko huko kwao na watu huko? Unawaambia nini kuhusiana na haya yote ambayo tumezungumza hapa?
Ujumbe, tuachane kwanza moja, tuachane kusema kama Rais Tshisekedi anapenda tawale lote akae kwenye madaraka, ni utawala wa Bakasai, sisi Baswahili haituhusu. Hiyo ndo kwanza niko na hiyo kwanza, tutokane na hiyo akili. Unajua Marekani wana matatizo yao, lakini inapotokea jambo ya nchi nyingine ikawavamia, wote wanasimamaka na umoja. Unanielewa? Haya matatizo ya ndani ni ya ndani. Hawa watu tusimame, community yetu tutengeneze community yetu ya kuchangia pesa ya kudefense kwetu, kudefense kwetu, ya kuchangia pesa. Hatujachelewa. Hawa watu wanajipanga, tutakosa kwa kwenda. Leo tumeshaona mfano hapa kwa Trump, watu wao wanasukumwa wanaenda hapo, ni kusema mwa Yesu Amerika, mimi huko sirudi. Kesho atasukumwa, atafuta kwa kwenda tena. Ndio ni kusumbua, bakishamsundula huku anafanya divorce na mwanamke wake, mwanamke anamfukuza, hajui ataenda wapi. Sababu kwao alitoka alishatukana, mtukana kwao ni mtumwa. Hapa tunaishi Marekani, tuko kama ba mercenaires. Mimi mwenu kusema sio kusema nasema sina na vitambulisho, niko citizen, lakini siwezi kusahau kwetu. Kwetu Personality ya kwanza kabla sijapewa hii kitambulisho changu kwanza kinaonesha nini? Passport yangu inaonesha nini? Ijapokuwa na uraia, inaonesha mimi ni Mkongomani. Hapo una kitu cha kujifunza. Hauwezi ukamkuta Amerika mwenyewe hapa kitambulisho chake kinaandikwa hapo kwenye, hapana. Maanake wanakuambia oye, tunakukubali hapa, lakini wewe ni mtu fulani.
Ina maana kwenye pasiporo zenu pia kunaandikiwaga origin na Congo, eh?
Inaandikwa Congo, inaandikwa kama ni Tanzania Tanzania, kama ni Congo inaandikwa Congo.
Ni Congo.
Iwe na passport, iwe na passport card, wanakuandikia na passport Ukongo kwenu kwenye ulitoka.
Ona sasa.
Ya Amerika haina hiyo jina yako. Uliza yoyote aje apinge hapa, niambie mimi mwenyewe niko Amerika, niko na passport yangu. Naenda Kongo narudi, naenda Tanzania narudi.
Ona sasa. Haya. Ewan, Bwana Mwinyi, tuwasiliane kesho.